Majarida makubwa ya kimataifa mbalimbali yameitambua na kutambua ubora wa benki ya NMB na kuitunuku tuzo mbalimbali ambazo nazo naomba tu nizitaje chache. Benki bora ya wateja binafsi ya biashara, yani Best Retail Bank kutoka jarida la World Economic Magazine. Benki bora Tanzania kwa mwaka 2022, Best Bank in Tanzania kutoka jarida la Global Brands Magazine. Benki bora katika kilimo biashara, yani Best Agri Business Bank, nayo kutoka jarida la Global Brands Magazine. Ubunifu bora katika huduma za kibenki kwa wateja binafsi nchini Tanzania, yani Best Innovation in Retail Banking in Tanzania. Hii inatoka International Bankers Awards. Benki bora kwa wateja maalum, Best Private Bank in Tanzania. Hii inatoka International Business Magazine. Lakini kutokana sasa na mafanikio haya tuliyopata mwaka 2022, jarida la World Economic Magazine pamoja na jarida la Global Brands Magazine wametukabidhi pia tuzo za afisa mtendaji mkuu bora kwa mabenki nchini Tanzania, yani Best Banking CEO. Lakini pia afisa mtendaji mkuu alishinda tuzo ya Afrika ya afisa mtendaji mkuu bora Afrika kwa Tanzania kwa mwaka 2022 katika tuzo zilizoandaliwa na African Bank Summit 40 Summit. Lakini tuzo nyingine pia nadhani ziko sijui 4 zitakuwa zimekuwa displayed kwenye maeneo mengine kama mnavyoyaona. Lakini sasa tukiangalia katika ajenda ya kidunia, ajenda ya maendeleo endelevu, yani sustainability, ambayo nadhani ndo ajenda yani ya kidunia sasa hivi. Benki ya NMB kwa kweli imeiletea hii nchi heshima kubwa, nchi yetu ya Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Na hii ni baada ya hati fungani ya benki ya NMB ya Jasiri, yani Jasiri Bond, ilishinda tuzo ya hati fungani bora ya mwaka kutoka katika mtandao wa mitaji kwa wajasiriamali wadogo na wakati, ambayo ilitolewa na nchi za G20 zikishirikiana na IFC, ambao hawa wote ni wanachama wa Benki ya Dunia. Hongereni sana. Kwa hiyo tuzo hizi kutoka kwa majarida haya na taasisi hizi kubwa kabisa ulimwenguni, sisi tunaona zinaendelea tu kudhihirisha imani kubwa ya wateja wetu, wanahisa wetu na wadau wetu mbalimbali, imani walionayo kwa benki ya NMB. Na lengo kubwa sasa la hafla hii ya leo sisi kwetu ni kuwashukuru. Nadhani hatuna lingine, ni kuwashukuru. Tunawashukuru wateja wetu, tunawashukuru Watanzania ambao maelfu kwa maelfu kila siku wanaendelea kuiamini benki ya NMB na kuitumia benki ya NMB kama mdau wao wa karibu kwenye shughuli zao za kibiashara, lakini pia kwenye maisha yao. Mwaka huu, mwaka 2022, tulikuwa tumeweka lengo la kufungua akaunti mpya milioni 1. Lakini hivi tunavyoongea mpaka jana tumeshafungua akaunti mpya 1,012,344. Hii ina maana kwamba tunafungua akaunti mpya zaidi ya 3,134 kila siku. Asanteni sana Watanzania. Hii ni imani kubwa kwa benki ya NMB. Asanteni sana Watanzania.
Naomba kuwapongeza sana sana management na wafanyakazi wa NMB kwa utendaji wenu uliosababisha ushindi huu. Hii kazi haikuwa rahisi. Ni kazi ambayo labda mlikanyagana vidole hapa na pale, lakini kwa ujumla wenu mmesameheana na mnasonga mbele, na tunasema msibweteke na ushindi huu, muendelee kuchapa kazi ili na mwaka mwingine tupate tuzo zaidi na zaidi.
Ningependa ieleweke kwa kifupi kwamba tuzo zote hizi ni kiashiria cha kwamba jamii inayotuzunguka, wadau muhimu, wateja, taasisi za serikali, taasisi binafsi zimetuamini kiasi cha kufanya tuonekane katika uso wa jamii ya Kitanzania na ya kimataifa pia. Na kama alivyosema afisa mtendaji mkuu wa benki ni kwamba hili tukio sio kwamba linaipambanua NMB, lakini pia sekta ya kifedha kwa ujumla na nchi yetu kwa ujumla zinafahamika sasa zaidi katika tasnia ya kimataifa. Tuzo hizi zina maana kubwa sana kwetu sisi na wateja wetu kwa ujumla. Zinaashiria kwamba huduma mnazozipata kutoka NMB ni huduma bora na zinakidhi kiwango cha kimataifa na pia cha kitaifa. Kwa mfano, mteja unapotumia NMB mkononi, maana yake ni kwamba hiyo NMB mkononi tunayokupatia imepita kwenye viwango vya nchini na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo wewe kama mteja unayetumia ile huduma uwe unasimama kifua mbele ukijisikia kwamba unapata huduma bora zaidi katika ngazi ya kimataifa. Mwisho, napenda kutoa pongezi kwa wanahisa na Watanzania wote kwa kuifikisha benki hii katika hali hii tunayoisherehekea leo asubuhi. Wajibu wetu sisi kama wafanyakazi na wadau kwa ujumla, tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya vyema zaidi ili kwamba tupate tuzo zaidi ya hizi 18 tulizopata mwaka huu. Na mafanikio haya yote kama tulivyosema awali katika hotuba ya afisa mtendaji mkuu ni kwamba kuna mazingira wezeshi ya kibiashara ambayo katika awamu hii ya sita ya serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kuleta wawekezaji wengi zaidi na kuitia imani katika nchi yetu kama ni sehemu ya kuvutia kufanya biashara na kuwekeza kufanya biashara.